Au date? Mbona unamdisappoint na kusikiza? Unasema udate na yeye amepana namba yako na jina yako.
Mi si date. Ewa, mi si date.
Ama uko na wengi umeogopa kusema? Sema, unaweza kuwa uko na wengi lakini kuna yule mmoja unapenda tu sana. Niambie tu jina yake, tujue kama ni yeye.
Bele Brayo,
Nakusikiza.
si date.
Au date? Yo sasa niko nani hapa leo?
Poa. Kuna Kolo hapa.
Kolo.
Mm.
Kolo, una date?
Yeah, na date.
Eh, nilikuwa nadai nijue kama manzi yako anakucheat ama anakupenda mse. Uko ready?
Yeah.
Saidia namba yake. Eh, manze, usikuwa unagongewa, si ndio?
Mm.
Nisaidie. Wapi?
Oh, wanasoma Kisii.
Eh, na uko na courage msee. Alafu kikurambe. Unasema anasoma Kisii.
Eh.
Anakujua na jina gani?
Kolo tu.
Kolo tu. In case kikurambe kuna backup.
Si nitatafuta nikikosa.
Walai.
Mm.
Acha tuone. Mwambie niko wapi? Niko Kisii ama niko Nairobi? Eh?
Si najua niko Nairobi.
Nitamwambia niko Kisumu. Eh, naomba Naomi ashike simu. Eh, mwambie niko wapi? Yo ni aje?
Kutoa.
Naongea na Naomi.
Eh.
Eh, Naomi unaongea na Brayo. Niko hapa Nakuru town.
Yeah?
Niko hapa Nakuru.
Prime you?
Brian sasa niko hapa Nakuru. Unanipata?
Yeah?
Okay, unaongea na Brayo kutoka Nakuru. Nafanya online interview. Na kuna boy ametuma request kwa platform yetu tukamfanyia interview akapita interview yetu. Siku ya leo tulikuwa tuna promote mafans wetu kwa kupeana gift na huwa tunapeana gift with a condition. Condition number one, lazima uwe na mpenzi na uko loyal kwake. Kwa hivyo amesema wewe ndo mtu wake na anakupenda tu sana. So ili tumgift tunahitaji tuseme jina yake ndio atapata gift yetu ya leo. Samahani, mpenzi wako anaitwa nani? Jina tu moja. Anaitwa nani? Hey, Naomi ni red flag. Amekata simu. Acha nimpigie tena. Hey. Hey. Unagongewa Nakuru.
Ah, nimepatana na yeye juzi hata tukakaa sana.
Yo Naomi,
Hello.
sijui mbona umekata simu.
Ilikatika.
Okay, ilikuwa tu sema jina yake alafu ni connect ongea na yeye. Anaitwa nani?
By the way, mi si date.
Au date? Mbona udate na amesema ni mpenzi wako anakupenda tu sana.
By the way, mi si date.
Unajua unaweza kuwa unasema hivyo unamdisappoint usikii ni aje.
Hata kama ako hayuko mwambie mi si date. Siko.
Okay, niambie location yake basi. Jina inaweza kuwa ni ngori. Sasa amesema uko Nakuru. Ni kweli uko Nakuru?
Ai, siko Nakuru.
Uko wapi?
Niko Kisii.
Uko Kisii? Yo Naomi, unanipata kweli?
Nakusikia.
Umesema uko pande gani Kenya?
Niko Kisii.
Niko hapa na boy wako. Niko hapa Nakuru.
Naona mi si date.
Au date? Mbona unamdisappoint na kusikiza? Unasema udate na yeye amepana namba yako na jina yako.
Mi si date. Ewa, mi si date.
Ama uko na wengi umeogopa kusema? Sema, unaweza kuwa uko na wengi lakini kuna yule mmoja unapenda tu sana. Niambie tu jina yake tujue kama ni yeye.
Bele Brayo,
Nakusikiza.
si date.
Au date?
Si date.
Na inakuwaje tumepewa namba na jina yako? Amesema uko Nax na wewe ndo mpenzi wake.
Sijui aligesi, sijui.
Sita guess. Hizi huwezi guess namba na upate mtu ako Nakuru na ni wewe.
Sio mimi siko Nakuru.
Uko pande gani?
Niko Kisii.
Okay, haijalishi uko Kisii lakini sio ni Naomi.
Eh, ni wewe.
Jina tu moja, jina tu moja.
Jina ni wengi tunashare.
Ati mna share?
Eh, jina hiyo Naomi si mimi peke yangu naitwa hivyo.
Imagine anakusikiza, usidisappoint boy wako.
Unaona ni gani joke?
Si joke, usikini aje?
Aha.
Usimdisappoint apate gift leo.
Ah, gift nitamnunulia.
Utambuyia gift. Uta afford 50,000 saa hizi?
Eh.
Walai. So anaweza kupea till number, si ndio?
Wewe mwambie baada ya mimi acha na stori za kuchina kumdanganya, mwambie kama anasikia. Mwambie Naomi is not dating.
You are not dating. Labda ni njia moja ya kuruka lakini najua uko na msee, si ndio?
It's okay, guy.
Ungeniambia uko naye mmoja lakini huwezi mtaja. Sema tu hivyo.
Sina mpenzi.
Hauna mpenzi?
Sina mpenzi.
Anaweza kuwa ni crush labda the upcoming one, unacheki?
Sasa crush ni wengi.
Crush ni wengi, ule mmoja tu.
Ni wengi. Sasa mimi hata naweza taja tena jina isikae yake.
Najua ni wengi lakini kuna ule mmoja siki.
Ibrahim by that.
Nakusikia.
Ai, achana hiyo story.
Usikia ameisha ndio huyo ako hapa anakusikiza tu, ameisha kabisa.
Anaisha nini?
Wala ameisha ni aje?
Endelea kuisha.
Usikuwe hivyo, usiruke mwenzako.
Mimi simruki.
Amesema amefanya mingi na wewe manze. Mbona unafanya hivyo? Huwezi sema jina yake.
Yaani, ya?
Huwezi sema jina yake.
Jina. Bila ni crush ni sasa sijui maybe ni crush sijui nini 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 nini. But I'm not dating.
Unaweza kuwa okay, nimekueleza unaweza kuwa uko nao wengi lakini kuna ule mmoja unampiga mahesabu, sio?
Ah, sina wengi, sina mmoja.
Hauna mmoja.
Eh, sina wengi na sina mmoja.
So kwa hivyo ni connect uongee na huyu mwenye ametuma request, si ndio?
Astaki.
Azi, shikilia uongee usikie kama ni yeye ama ni wrong number. Iko sawa?
Sawa.
Sawa, acha ni connect uongee na yeye. Ongea na yeye tafadhali.
Hello. Ni aje?
Poa.
Umesema udate? Si useme, si umesema udate?
Eh,
Sasa iko hivyo.
Kwa hivyo.
Sawa, tusiongee tena.
Sawa.
Eh.
Naomi, kwa hivyo hujajua sauti,
Ndio. Eh, sauti nimeisikia.
Umeisikia? Umejua ni nani?
Eh, namjua.
Unamjua? So kwa hivyo udate, si ndio? Okay, unaweza tambua jina yake sasa juu umesikia sauti.
Eh, jina najua.
Anaitwa nani?
Kolo.
Kolo. Kwani ilikuwa ngumu kusema una date Kolo? Manze ilikuwa tu ngumu kusema una date Kolo.
Eh, sema mimi si date.
Oh, so au date.
Eh.
Oh, ushamali. Okay, full stop. Umemaliza sasa. Ni sawa, nimekuelewa. Okay, thank you for your time then. Kezala, kezala.